Ni sehemu ya hovyo sana ya Tanzania. Wanaingiza watu wasiojulikana, wanawajeza, yani wana, this is something is really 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 crazy things. Yani mahakama wameshaingiza watu, na hiyo lazima ni maelekezo kutoka kwa Samia juu na Kikwete. Hayo ni maelekezo yametoka kwa Samia na Kikwete juu kwamba mtaingiza watu, kwa sababu it's not easy mahakamani mkaingiza watu wasiojulikana. Mmejaza vitu watu wao, mmejaza viti. Yaani sawa sawa sasa hivi ambapo Samia ameenda kuchukua fomu, alichagua wale watu wote, kashawahonga walio aliwahonga wajifanye kwamba ameenda kumkubali kule, kwamba wanamchangia hela. Sasa hivi wanachagua kwamba tumechagua viongozi wetu. Mahakamani wamechagua tena watu wao, wamewaingiza ndani, wamejazwa huko. Chadema amechaguliwa watu 20 tu. Kuingia ndani wanakuta viti vimejaa, hawajui wale ni wakina nani, wamepitia wapi na wameingia mahakama saa ngapi. Mahakama imefikia kiasi chote cha hovyo, kiasi chote hicho. Hata kama jamani simu zinatoka juu kwa Samia na Kikwete, that is fucking shit. Yaani hicho ni kitu ambacho kimenishangaza. Mahakamani, mahakama msiwe kama wapumbavu wajinga. Fanyeni kazi zenu mlizosomea. Mnahitaji kusema hapana. Maelekezo mnayopewa sio mazuri. Hayo maelekezo nawaambieni yatawatokea puani very soon. Viti vyote imejaza watu wenu. Ina maana wale watu waliojaza kule walitakiwa Lissu atakapoingia pale wajifanye wao ni Chadema, waanze kumzomea Lissu, afungwe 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 afungwe. Sisi Chadema tunaona tu ni afungwe, yani waanze vita au waanze kumzomea, wajifanye ni Chadema bimpos wanazomea. Wale wote ni CCM wote na ni kanda zao, wale wote wamelipwa. Ni mambo ya aibu na ni fedheha kwa wewe Samia na Kikwete. Vitu mnavyofanya ni vitu vya ajabu, yani vya ajabu sana sana sana. Acheni hao.
Ukiwa kama mtazamo wa dada Rachel Dangwa ambaye ameendelea kutumbukiza nyongo na kuzungumzia serikali ya Tanzania, huku akiweza kuhusisha pia moja kati ya viongozi waliowahi kuwa marais ambaye ni rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, kuweza kuonekana kwamba yeye pia ni mmojawapo kati ya watu ambao pia wamekuwa wakicontrol, yanamaanisha kwamba wakiendelea kwamba kuweza kuwa na muhimili mkubwa katika taifa la Tanzania. Na pia isitoshe kwamba alichokizungumza dada Rachel Dangwa kuhusiana pia na Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo bado ameendelea kuwasha moto na kuendelea kuzungumza maneno ambayo anahisi kwamba yana ukweli ndani yake. Lakini kwa upande wangu naweza nikasema kwamba sina la ziada, lakini kumbe nafasi kwa yote ambayo umeweza kumsikiliza dada Rachel Dangwa kutokea Japani, kwa sababu ndio sehemu anayoishi dada huyu ambaye amekuwa akiendelea kutema nyongo kwa viongozi wa serikali ya Tanzania, ikiwemo pia Rais Samia Suluhu Hassan kama ulivyoweza kumsikia, lakini pia na viongozi mbalimbali. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment.